Kama unafikiri hakuna kazi ambayo haina changamoto, basi utakuwa unajifunza kuingia kwenye changamoto zenyewe. Mimi ni VOS, Voice of Siraji hapa. Sasa nataka nikujuze kuhusiana na tamasha ambalo of course ni matamasha yanayoendelea mikoani kwa maana ya Wasafi Festival. Na siku ya jana kulikuwepo na tamasha huko Songea, na of course show ilikuwa kali sana. Yani ukizungumzia performance, kila artist alikuwa anapanda jukwani, alikuwa anajaribu kuja kwa ubunifu wake ili mradi take impression kutoka kwa audience wake ambao anamtizama and then aweze kufanya vizuri zaidi. Sio? Sasa kitu ambacho kimezua gumzo zaidi katika performance nzima ama tamasha nzima la Wasafi Festival Songea ni kuhusiana na kipande cha clip cha video ambacho nimekuwekea hapa kikimuonesha Zuchu akiperform na shabiki akamtupia chupa. Sasa haijaeleweka shabiki huyo alimtupia chupa kwa sababu alikuwa na vibe la ngoma ambayo Zuchu alikuwa anaperform, ama alitupa chupa kutokana na kukerwa na aina ya performance ambayo Zuchu alikuwa amekuja nayo hapo. Ukitizama video vizuri hapo utakuja kumuona Zuchu akikwepa ile chupa, nafikiri ni chupa ya maji, na aliipiga pembeni nafikiri. Sasa hiki kitu sio kitu kizuri sana kwa artist wa Kitanzania hapa. Unafikiri huyu mtu aliyefanya kitendo hiki alikuwa anataka kutengeneza kitu gani, ama kitu gani kilimkera, ama kitu gani kilimpanda kwa maana ya vibe ambalo alikuwa nalo? Tizama and then niweke comments hapo kwenye sehemu ya comment section. Mimi ni VOS, Voice of Siraji, hii ni Mwendokasi TV.
Udambo wa sukari ni tamu kole ukole. Songea da dambua we dambua halua halua hey we dambua Songea da. Udambo wa sukari ni tamu kole ukole. Songea da dambua we dambua halua halua hey we dambua Songea.